Baadhi ya wafanyabiashara wanaouza unga wa mhogo katika wilaya ya Kasulu na Kibondo mkoa wa Kigoma wamelalamikia ukosefu wa viwanda kuongeza thamani ya zao hilo, kitu kinachowafanya waendelee kuuza malighafi nchini Burundi kwa bei ya hasara kuepusha kuharibika. Jacob Ruvilo yupo Burundi.
Ni katika kikao cha utangamano wa kibiashara baina ya wakulima na wanunuzi wa mazao ya biashara kwa Tanzania na Burundi. Ni kikao cha pili hapa Makamba, Burundi, baada ya kile cha kwanza mkoani Kigoma, Tanzania, wiki tatu zimepita. Yote yakifanyika kwa ufadhili wa shirika la Kijerumani GIZ kwa kushirikiana na asasi ya Nyakitonto Youth for Development Tanzania. Hapa Burundi, shughuli hii ikiratibiwa na asasi ya KADE, ambapo wakulima wa Kigoma na wadau wa utafiti na wasambazaji wa pembejeo wanalia na masoko na uongezaji thamani wa mazao hayo.
Kilo sasa hivi ya muhogo tunauza kwa 150. Ukiangalia mkulima tangu nani alime apande mbegu mpaka kufikia hatua ya kuuza hakuna anachokifanyia.
Kwa hiyo ili tuweze kuwakomboa lazima tuhakikishe tunaimarisha mfumo mzima namna gani wanaweza kupata soko. Kwa haya makubaliano ambayo tunaingia hawa wanunuzi wa Burundi pamoja na Tanzania, kadri tunavyozidi kwenda tunavyozidi kuimarisha itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wakulima.
Mwingine anakuambia ana tani 200, mwingine anakuambia ana tani 300. Sasa wengine hawa wanakuja kwenye tani zinazo range kutoka kwenye tani 10 mpaka tani 50 hapo katikati. Kwa hiyo utaona kwamba kama nimepita tu nazikuta tani hizo zote naziona kwa vielelezo na kwa kupiga picha. Uzalishaji ni mkubwa.
Ni kikao ambacho wanabadilishana uzoefu wa kibiashara, ambapo Kigoma wameleta bidhaa zao za maharage, mahindi na mihogo ambao wanalima kwa wingi. Na ukiangalia nyuma yangu utaona namna ambavyo wafanyabiashara wa Burundi wanaangalia ubora wa mazao haya.
Tukichukua mzigo kutoka kwenu vinatoka haraka, maana bei iko chini kidogo na hapa kwetu. Na kwetu tunapenda muhogo sana kuliko vile vingine, na mahindi wanapenda sana, maana wengi hawalimi.
Deogratias Sangu ni afisa biashara mkoa wa Kigoma, anasema serikali kwa kushirikiana na wadau wa kilimo inaendelea kugawa mashine ndogo ndogo japo kasi ni ndogo.
Hamu ya nchi ni kuwa na viwanda vitakavyoyaongeza thamani na yasiuzwe mazao kama mazao.
Mimi ni Jacob Ruvilo, Azam News, Makamba, Burundi.